Soy sub-county, na nimeweza kufika katika boma hili la mzee. Mzee tu itakuwa ni vizuri we mwenyewe ukisikia tu kutoka kwake akisema jina lake na labda tufahamishe tu nini inaendelea siku ya leo. Kianza tu na majina.
Kwa majina mimi naitwa Stephen Meli ama jina lingine Retired Chief Chelegos. Boma hii ni langu na hapa leo tuko hapa kusindikiza msichana wangu mahali anaenda kuolewa. So ndio unaona watu wanajiandaandaa, basi ndio hiyo magari ndio hizi, relatives na majirani ndio hii. Sasa tunaambatana sasa kuenda mahali anapoolewa huko Kuinet.
Okay.
Yeah, Soy sub county still.
We kama mzazi wakati msichana aliweza kuambia kwamba ameweza kupata mchumba na anataka kwenda kwake, ulichukuliaje swala kama hilo?
Ilikuwa ni vizuri kwa sababu msichana wangu amesoma, ameniheshimu, alimaliza shule, alimaliza KMTC kama clinical officer. So yeye ni mtu mzima. Mpaka hapo ilikuwa na style, ilibidi
Ilibidi.
kwa sababu kwa ile umri yake
Unasema inabidi.
inabidi hata naye aende aanze boma yake.
Inabidi aanze boma yake.
Yeah.
Kwa hivyo unasema ni heshima tu amefanya.
Amenifanyia heshima sababu tangu huyu msichana wangu tangu aende shule, huyu ajaenda nyuma ya namba 3 tangu aanze shule, nursery yote, primary, secondary, hata KMTC huko na alikuwa mbele, alikuwa anaongoza. Sasa yeye ni clinical officer. Yeah.
Kwa hivyo wewe unasema ya kwamba
So ile heshima amenipea, ndipo hata unaona hata mimi naye nimetoa heshima, nikakubaliana naye, nikaambia basi enda uanze sasa maisha yako na nyumba yako na anza familia yako. Yeah.
Hiyo ni vizuri sana. Labda tu umekuwa ukiongea na yeye mkipanga hii mipangilio yote ikafika siku ya leo ukasema aende kwake, na kwa kijana tu ambaye anaenda kuanza maisha naye unaweza mweleza nini?
Oh, huyo kijana niliongeleza juzi hapa nikipeana huyu msichana kwamba maisha watu wote walianza maisha hivyo. Na si lazima baba yako awe na mali ndio uanze maisha. Kama umehitimu ile miaka ya kujenga boma, utajenga boma, uwe na pesa ama bila pesa, ni maarifa yako sasa, mtaona vile mtafanya. Na muende mbele na mbele na mkasane kutafuta.
Kwa hivyo umeshaongea na yeye, umempe ushauri ya
Nimeongeleza yeye nikaambia sasa, oh, yeah, sukuma maisha, mahali mnaona kazi inakuwa ngumu kidogo, sisi ni wazazi.
Aha.
Baba yake mimi ni mzazi wa pande, kuna mzazi wa pande ile, naye mimi ni mzazi wa pande hii.
Tumekuwa tukishuhudia sana mara mingi labda mzazi kama wewe hasa sana kupeana msichana wako kwenda kuoleka. Saa ingine baba huwa anaona uchungu sana hata kushinda mama. Na saa ingine hata msichana akikosewa tu kwa kitu kidogo tu atakuwa anasema baba ninafanyiwa hivi, ninafanyiwa hivi. Jambo kama hilo wazazi huwa tunaona wengine wanaingilia sana nyumba za watoto ambapo wameenda kuoleka. Wewe unaweza liongeleaje?
Hapo ndugu yangu, wacha nikuambie kitu moja. Hata nami nilienda kwa boma mwingine nikatoa mtoto ya mwingine. Ndipo sasa unaona hii mbegu yangu niko naye. So siwezi lalamika. Mtoto akikwama nyumbani asipoolewa, hapo ndio utalalamika useme sasa hii boma yangu inakaa namna gani?
Na swala kama hili nimeweza kuuliza, kama akikosewa tu kidogo anakupigia simu, baba hawanichungi vizuri, alafu wewe unasema heri utoke huku urudi huku. Jambo kama hilo
Hapo juzi vile nilikuwa napeana yeye nilieleza hivi vizuri. Nyumba lazima kuweko na malukumba lukumba. Kuna kukongana na mambo inaishia hapo, malizana maneno yenu hapo.
Asiende tu akifikiria ni
Asiende akifikiria tu mambo ikisindikana ni kukimbia nyumbani. No. Apambane na maisha yake huko, waelewane na mzee yake.
Apambane.
Hawa ni watu ya kanisa, wote wako kanisa moja.
Aha.
Yule naye anafanya kazi ya kanisa, huyo naye alikuwa anafanya sehemu ya kanisa. So niliambia omba Mungu zaidi na muendelee na hiyo kazi ya kanisa.
Sasa hiyo inakuwa bahati.
Ni bahati sasa watu walikutana. So naamini tu wataendesha maisha yao.
We pia ni wa kanisa ama?
Ni wa kanisa hiyo wa PMCA. Yeah.
Kwa hivyo
Na hata yule naye mzee ambaye nimepeana msichana kwa boma yake sasa ni pasta wetu.
Vizuri sana.
Ni vizuri sana.
Kwa hivyo umeweza kulea mtoto kwa kanisa.
So sina wasiwasi. Kanisa tulilea watoto wangu wote, watoto wangu hii wote niliwalea kwa kanisa.
Wazazi ambao wanalea watoto kwa kanisa wanapata matunda kama haya.
Matunda iko. Bora usiwe mkorofi kwa watoto, eleza watoto. Mtoto hawezi kaelewa kila kitu. Na mtoto mpaka afanye makosa ndio ajue hii ni makosa. Usione mtoto akifanya makosa, awe amekosa. Hiyo ni sehemu tena ya mafunzo.
Mpaka akose kwanza.
Akikosea hapo wewe unaleta yeye unarudisha njiani. Hiyo ni kazi ya mzazi. Utarudisha. Unarudisha njia na unaeleza hii haifai. Hii haingii, hii ni mbaya, hii ni mbaya.
Okay.
So hiyo kazi yote tulifanya.
Okay.
So naamini hapo mbele mahali wanaelekea wataelekea vizuri.
Mlifanya. Ataendelea vizuri. Okay, tukimalizia tu, labda uko na neno tu la kumalizia, labda la kumwambia ama kuambia tu mtazamaji wetu, unaweza mweleza tu.
Mimi sina mambo mengi. Hii mambo ya masherehe, mambo ya kupeana watoto, sio hata kwangu peke yake. Hii ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa boma zote. Hata pande hii tuko na sherehe nyingine, ng'ambo hiyo tena tuko na nyingine leo, kuna nyingine leo, lakini tunapeana wasichana, vijana wanaoa. So hii ni kazi ya wazazi.
Aha. Kazi ya wazazi.
Kazi ya wazazi. Ni ile tu tunasema wacha mtu aolewe kama imefika miaka ya kuolewa.
Okay. Ehe, kama amekomaa.
Asichukuliwe akatiwe shortcut.
Ehe.
Hajamaliza shule, hapo maisha naye itakuja kuwa mbaya.
Itakuwa mbaya. Okay.
So hata naye vile walikuwa niwazungumzia jana juzi hapa, niliwaambia sasa wako na nafasi nyingine ya kuongeza masomo.
Ah, yeah.
Na sisi kama wazazi tuko tayari Kuwasaidia.
Kuwasaidia.
Kwa sababu mtu kama hiyo sasa, mtu kama huyo ingawa naye hajaajiriwa kazi bado ako na sukuma, ako internship nafanya hii sasa hajapata pesa.
Vizuri sana.
So akipata ile nafasi ya kuendelea na shule, tulikubaliana na mzee wa boma ile tutagharamia, bado tutaendelea na hiyo watoto kuwafunza.
Vizuri sana mzee.
Vizuri kabisa.
Vizuri sana.
Lazima waende shule.
Hiyo ni jambo nzuri sana.
Kwa sababu, Huyu kwanza tunataka amemaliza mambo ya diploma sasa na tunataka yeye aende degree.
Jambo nzuri sana.
Na yule naye amemaliza naye kiwango yake sana, kuna sehemu anafanya naye hii ya veterinary, naye tunataka kusukuma yeye naye aende aongeze.
Asante.
Ndio maisha sasa watajisikia wako sawa sawa.
Hiyo ni vizuri sana.
So hatujawajilia tu kwa sababu hatusemi wameolewa ama wameoana waje waanze maisha yao na waanzie hapo. No, bado still ni watoto.
Bado mtawafuatilia.
Tutamfuatilia mpaka tuone wamekaa mzuri na wamefikia mahali mzuri.
Nimeshukuru sana kuongea naye mzee.
Asante sana.
Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, nimeweza kutembelea tu kaunti hii ya